Wote wale wa upinzani na wale walio serikalini. Alikuwa akizungumza katika moja ya maabadi hapa katika taifa hili la Kenya. Tukisonga mbele, kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kericho Philip Rono ameendelea kumshinikiza gavana wa Kericho Dr. Eric Mutai kutekeleza kikamilifu mapendekezo ya kamati maalum kuhusu utendakazi wa baadhi ya wafanyikazi wa serikali yake. Kamati hiyo imependekeza kufurushwa kwa maafisa sita wa serikali ya kaunti kwa madai ya kuhusika kwenye sakata ya ubadhirifu wa shilingi milioni 14.5, fedha ambazo zilichangishwa na umma kwa ajili ya waathiriwa na manusura wa ajali ya barabarani ya Londiani. Akihutubu katika bunge la kaunti hiyo, Rono amesema kuwa iwapo gavana huyo atapuuza mapendekezo ya kamati hiyo, bunge hilo litaanza mchakato wa kuwatimua kazini maafisa hao.
If it doesn't act now, sababu tuko recess, lakini tuko on a very short recess. Tukirudi immediately, the first day, the order of the business is to form now a select committee to check, to look into the matters of this report. Immediately after that, they will bring a motion to the House ya impeachment.
The nominated MCAs who ran away from the chambers and they were nowhere to be seen today, I want to say it's very shameful, and we are very sorry for them because everyone outside saw that this thing meant everything for the people, for the public. I think for me, it was not about me, it was not about anyone, it was about the public.
And this was a special session. And as UDA members, we signed a code of conduct that will represent our people very well. So those who did not turn up, we have requested the Honorable Majority Leader to de-whip those members. And that will happen from next week. Members will be de-whipped for missing a very, very important session.
Tuangazie hili sasa.